Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu bora kabisa hiki hapa cha Star Wetu ambaye kinaruka katika kipindi chetu na channel yetu hii hapa ya Alt Habari TV. Leo nipo maeneo ambayo nakuwa kama nakusurprise. Nipo nimemtembelea mkongwe wa hizi kazi. Nataka niwa surprise but mtamuona. Huyo hapa anaitwa 20 Pa. Majina mengi, anaitwa Asiri Maile. Anaitwa sura mpya miguu ya zamani. Nimekwambia leo nipo naye hapa na tutazungumza mambo mengi sana juu ya ukimya wake, yupo wapi na anafanya nini kwa sasa hivi, na mmekuwa mkimsubiria sana na kumuulizia, na leo nipo hapa kukata kiu zenu wote juu ya bwana 20%. Kaka, mambo vipi?
Mambo mengi, inakuwaje?
Safi kabisa za hapa
Hapa salama.
za siku bwana.
Mungu anabariki sana.
Umekuwa adimu sana kaka.
Yeah. Sisi sio kama pundamilia, ukifika tu mbugani umetuona. Sisi ni watu fulani hivi tofauti na pundamilia.
Simba.
No, hakuna mtu ambaye ni simba, lakini huo ni mfano. Hakuna mtu ambaye unaweza ukamwona kwa urahisi mbugani kama pundamilia.
Simba onekani.
Na ukimwona utaenda kusimulia wapi na wakati ushakufa?
Eh bana, tumeanza hivyo. Kaka mkubwa hapa mmekuwa mkimuulizia sana. Mimi nimeamua kumtafuta kokote pale alipo. Nataka niongee naye mambo mengi sana. Wenye maswali mtatufuata katika channel yetu, YouTube channel yetu ambayo inakwenda kwa Alt Habari TV. Mtakwenda pale chini mtasubscribe, alafu mtaachia maswali yenu pale na maoni yenu ili tuweze kuelewa kile mnachokitaka mmekipata au mnataka mengine zaidi. Kubwa zaidi kwa 20 sio tunapenda burudani na tunaitaka burudani yake. 20 watu wamemiss sana burudani yako. Vipi kaka, mbona kimya?
Kwa kweli, maanake muziki wangu ni muda mrefu pia sijautoa muziki mpya kwa ajili ya watu. Kwa hiyo lazima kuwe na maswali kama hayo. Yeah. Ila kuna mambo mengi yanafuata na watafurahi kwa sababu here I am, 20 power.
20 bwana, yanaongeleka mambo mengi sana mtaani. Ujue watu ambapo wanakuwa hawakusikii, yanakuwa yanaongeleka mambo mengi sana.
Yeah.
20 amekamatwa Kongo. 20 sasa hivi sijui wapi wapi, yani watu wanaongea mambo yao wao. Mimi nataka waniambie 20 hizi scandals zinakuwa zinatokea. 20 kakamatwa Kongo. 20 sijui labda siku hizi amekuwa analewa sana. 20 sijui imekuwa hivi. Hebu aeleweshe watu hivi vitu vinakuwa vinatengenezwa au inakuwaje ndugu yangu?
Kiuhalisia wakati ambapo wewe huongei na kama ilikuwa msingi wako ulikuwa ni kuongea, mfanyabiashara mwenzako wa kuongea anapotokea, anautumia ule ukimya wako vizuri sana, aidha kwa kuongea vizuri yeye, lakini kama hana la kuongea vizuri atakuchafulia wewe uliowahi kuongea, hata kama yalikuwa mazuri vipi. Sawa sawa.
Naam.
Kwa hivyo mimi sidhani kwamba eti kuna mshabiki wa mtu fulani anaweza akazua skendo, bali nafikiri ni yeye mwenyewe anaweza akazua skendo kwa ajili ya kuona 20 yuko kimya, lakini bado 20 ni mtu hatari. Tunafanyaje kumaliza chembe chembe za 20? Lazima waweke skendo, lazima waweke vitu vingi vya kunichafua, kwa sababu wanajua siku moja tu nikiongea wao watapata hali ngumu sana ya kuimba, maana mimi nitabadilisha hali ya hewa.
Wewe vitu vijui kaka.
Hivyo vitu mimi navijua, naviona as a human being, naumia, yeah, lakini siwezi kureact kwa sababu mimi nimeumbwa kuelimisha watu. Kwa hiyo mimi jambo lolote pia nalitumia kunielimisha mimi mwenyewe binafsi.
Asante kaka. Ni hivyo tu. Maneno yasiwe mengi. Unapomwona mtu katulia, usitumie chansi hiyo kuongea yale ambayo yeye hayafanyi au haongei. Mwache aje aongee mwenyewe, aonekane katika jamii. 20 nimefurahi sana tumekutana kakaangu.
Hata mimi nashukuru sana.
Ni
Tena nashukuru kwa sababu umekuja kwenye njia njema. Wapo wenzenu wanaotengeneza hizi YouTube channel hawaji kwangu wala hawanijui, ila wanajua habari nyingi za uongo kunihusu.
kweli kaka.
Yuko Aga Khan anaumwa, anatumia madawa ya kulevya, sijui amekufa. How can dead man sing? How can dead man walking? Tunawezaje kutembea tumekufa? Tunawezaje kuimba tumekufa? Na unawezaje kumzika mtu ambaye hujahudhuria kwenye msiba wake? Wanaweza wakatuuliza kwa kutumia staili hiyo.
Yaani wanaweza wakauliza tuko wapi kwa kutumia staili hiyo. Najua hiyo. Pengine hata huyo mtu alofanya hivyo ni wale miongoni mwa wanaonipenda.
Wamekumisi.
Kwamba hatujui 20 yuko wapi. Sasa hawajui jinsi ya kuuliza maswali. Wanaona tu bora waseme 20 atajionyesha tu mwenyewe pale alipo tukisema amekufa. Au atatokea mtu anayemjua 20 atasema we muongo. Wapo watu wengi wataview, wapo watu wengi watachangia, watacomment, watasubscribe ili mradi wapate habari nyingi kama hizo. Kumbe ni uzushi. Wapo watu wengi ambao wanaamini vitu vya mitandaoni kuliko reality. Kwa hiyo mnapofanya hivyo kweli mnapata biashara zenu kwenda vizuri, lakini mnafanya watu wengine kupoteza hata maisha, kwa sababu yuko mtu anayonipenda mimi yuko tayari hata kufa kwa ajili yangu, kwa sababu hata kwenye show zangu yuko mtu anazimia kwa ajili ya furaha, yuko mtu anaanguka anapoteza fahamu. Basi yupo mtu ambaye anaweza akafa kwa ajili yangu. Sasa huyu anaweza akawa sio hata mshabiki, lakini kwa sababu mimi ni binadamu, nina ndugu zangu, mtu apate habari, yule ambaye ni miongoni mwa wanaoamini habari zenu za uongo hizo, apate habari ndugu yake labda nimekufa. Hivi unafikiri kama anavuka barabara anapatwa na nini? Kama anaendesha anapata na nini? Kwa hiyo wewe faida yako isitulostishe sisi watu wengine.
Kweli kaka.
Mimi nimepokea matatizo mengi tu kutokana na hizi habari. Watu wengi, wapo watu wengi wanaonipenda walianza hadi kuibiwa, mwingine ameibiwa kwa sababu alikuwa analia katikati ya mji, ametupa kila kitu kwa kuamini tu kile alichokiona, kumbe hakuna uhalisia huo. Sasa mimi kama naweza kuelimisha, unajua hata wale wanamuziki ambao mnawaona wanaotumia madawa ya kulevya mpaka wamepoteza mwelekeo, hawa walikuwa sio wanamuziki waelimishaji. Kwa sababu mwelimishaji kabla hujaelimisha unatakiwa uwe na elimu, na ndo mwelimishaji huitwa mwalimu kwa sababu yeye ana elimu. Ukisikia mwalimu ni mtu aliyeelimika. Kwa hiyo huwezi ukasimama mbele ya watu ukawa unaelimisha alafu wewe baadaye ukaonekana umeteleza kwenye kitu cha kipumbavu. Kwa hiyo katika hali ya kawaida ukimwona mwanamuziki ambaye alishawahi kusimama mbele ya jukwaa au alishawahi kuingia studio akaandika mashairi yakamnyanyua mtu kifikra kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ukikutana na wewe mwanamuziki anaokota makopo, ufikirie mambo mengine, usifikirie kwamba huyu itakuwa ni madawa ya kulevya au ni nini, kwa sababu ana upeo mkubwa wa kuelimisha.
No.
Atashindwa vipi kujielimisha yeye?
Mwalimu hawezi kuwa mwalimu bila kuwa na elimu kichwani.
Yeah.
Lazima kwanza na yeye aelimike.
Awe ameelimika.
Hiyo nimesema 20%. Kaka, nataka uniambie sasa kwa sababu mambo yanaongeleka mengi sana.
Yeah.
Nataka yani leo mimi nakuchanganya na kuvuruga vuruga.
Kawaida.
Mimi nataka uniambie ndugu yangu, tumekuwa tukisikia kwa muda mrefu na ndugu yako Man Maji Kombinenga Man Water, nyinyi kwamba hamwendi sawa, yani hampo sawa.
Yeah.
Nafikiri ni tangu watu watakuwa mashahidi kama mimi nitakuwa nimesahau, ni tangu nafikiri ni tangu katika tuzo za Kili zile, watu kuanzia pale ndo wamekuwa wanaona kama nyinyi hampo pamoja.
Yeah.
Ili 20 lipoje? Hebu niambie
Yeah. Hivyo vyote mimi siwezi kuvizungumzia leo kwa sababu hatuko katika hali hizo. Na siwezi kuyazungumzia sana kwa sababu hata kwa wakati huo mimi sikuwa mzungumzaji sana wa mambo hayo. Kwa sababu hilo swala ndio ambalo tunaliangalia zaidi.
kaka, watu wamemisi kazi zenu.
We need to focus on that.
Yeah.
Yeah.
Watu wanataka kazi zenu.
Hatutakiwi kuangalia vitu vingine, tunatakiwa kuangalia kwamba jamii yetu tumeiacha vipi, mbona iko dilema. Na hicho ndio kitu cha msingi. That's why sasa hivi hata tuna ngoma tunataka tuachie ya corona. Nafikiri kama hichi kipindi kikichelewa kuruka nyimbo ya corona itakuwa imesha
Umefanya kwa Mani Maji ngoma.
nimetoka juzi kufanya kwa Manimaji. Kwa hiyo hatuko katika mazingira ya kuwanyima watu ladha na wala hatupo katika mazingira ya kujadili ugomvi, maana sisi ni binadamu alafu ni ndugu. Ndugu ndio wanaoweza kugombana. Huwezi ukagombana na mtu njiani kwa sababu utaonekana chizi. Humjui, hajui, hujui ametoka wapi. Utagombana naye vipi? Ukiona watu wanagombana basi walikaaga pamoja. Yeah, walishare baadhi ya vitu fulani.
Kifupi kaka, kifupi ndugu yangu, mimi hapo umenifurahisha kwanza. Na naweza kusema hii ni exclusive kupitia Alt Habari TV kwamba kuna kazi mpya inakuja kuhusiana na hili janga ambalo linaisumbua dunia, sio Tanzania, ni dunia nzima.
Corona.
Nani alikuwa anajua kama 20 anakuja na ujio mpya akiwa akafanya na producer wake ambaye nyinyi mmemisi, mmekuwa mkiwaulizia mkiwatafuta sana, lakini sisi tumekuja tumepata na hii baraka Ya kutambulisha huu ujio mpya.
Yeah.
Tunauombea kila la kheri kaka, na watu watafurahi. Nafikiri hili ni jambo ambalo watu wamekuwa wakilisubiri sana.
Sasa.
Kazi ya 20% ambayo inatoka kwa Man Water.
Yeah. Na ikumbuke kwamba pale kwa Man Water hakuna tu wimbo huo wa Corona, bali ziko nyimbo nyingi tu ambazo ziko pale. Uko wimbo mwingine unaitwa Ukomona Yango, ziko nyimbo nyingine nyingi tu.
Ya Kikongo hiyo?
Yeah. Na kuna wimbo mwingine ambao niliufanya kwa Bizo, lakini pia na umepigwa tena pale kwa Man Water, unaitwa Wema Usizidi Uwezo. Hizo zote zilikuwa ziko kwenye target, lakini Corona ilivyoingilia kati, nikiwa kama mwanamuziki, yeah, na mimi nikiwa ni muhanga wa Corona, sikuiacha hilo swala lipite, nikaona na mimi niandike niimbe.
Naam.
Yeah.
Bana, sisi tutaitambulisha nyimbo yake ya Corona katika channel yetu hii hii ya Alt Habari TV. We tulia, endelea kusubscribe hapo ili twende pamoja katika hili. Kamkubwa, umesema umefanya ngoma, ulianza kwa producer nani umemtaja?
Bizo.
Umesema kuna ngoma umeifanya kwa Bizo na umeitoa hapo umepeleka kwa Man Maji.
Yeah. Yeah.
Unaona nini kwa Man Water mpaka unataka afanye final katika ngoma ambazo unazifanya sehemu nyingine, unataka aje amalizie Man Water?
Mimi nafikiri Bizo anamkubali Man Water pia. Man Water anamkubali Bizo pia. Yeah. Na hata Bizo naye ni miongoni mwa watu waliomisi combination yetu mimi na Man Water. Nafikiri hiyo tu inatosha. Sidhani kwamba eti kuna sababu nyingine ya msingi. Yeah.
Na Man Water yeye sasa unapochukua kazi kutoka kwa mtu mwingine ukamletea yeye aje finalize, yeye huwa anatoa mawazo gani na anajisikiaje labda?
Yeah. Yeah. Japokuwa mara nyingi huwa yeye huwa haifanyii finalize wala nini, bali anaianza upya ya kwake. Yeah, ila mimi tu nabakiwa na vision hizi mbili. Yeah. Alafu vile vile sidhani kwamba anajisikia vibaya kwa sababu kwenye muziki kunahitaji ushirikiano pia. Wewe unaweza ukawa unajua sana kufanya hivi, yule akawa anajua sana kufanya hivi. Yeah, lakini kubwa zaidi tutarudi pale pale tu kwamba kwa muda huu hata Bizo mwenyewe anahitaji mimi nifanye kazi na Man Water. Kwa sababu hata wakati tunafanya hiyo kazi au maproducer wengi wakati tunafanya kazi wanasema dai la brother, combination yako wewe na Man Water ilikuwa ni ya kweli sana. Lakini wao wanaamini sana kwenye mimi na Man Water kwamba tuna matatizo. Lakini mimi nabaki tu kunyamaza kwa sababu siwezi jua wanatoa wapi maneno hayo au tunapitishwa kwenye maisha gani kwanza. Yeah. Lazima ukae kimya leo ili uweze kujua kesho nilipaswa kusema nini jana, kuliko kuropoka kumbe kesho ukajiuliza ukajiona nilikosea kuongea.
Nimekusoma kaka. Na swali jingine mtaani bwana, mimi kwamba nakuvuruga leo. Watu bwana wanaulizia pia urafiki wenu na Afande. Mtu kutoka Moro. Vipi kaka, tuwaone siku hizi mkihang pamoja. Wewe na Afande sasa hivi vipi kaka? Mbona kimya kwanza tangu mbele yako hatuwasikii. Vipi kaka, tuwaoni pamoja tena?
Mimi nafikiri wakati unazungumza chochote, yeah, wakati unazungumza kitu chochote, wakati unaweza ukatuamulia chochote, hata mimi na wewe sasa hivi. So umeona hata hapo taa imecheza ni kwa sababu ya wakati. Unaweza ukashangaa tukaishia hata hapa hapa kwenye mahojiano haya.
Kweli. Kweli.
Yeah, wakati ukiruhusu tunaweza tukafanya, lakini wakati kama umeshamtupa mkono brother, tunaweza tukawa tumeshaishia hivyo. Maana kila mtu ana morali yake kwenye kazi. Kila mtu anaitazama Bongo Flava anavyojua. Mwingine anaiona kama vile ni nyumba ya mikuki, lakini mwingine anaona kama vile ni sehemu ambayo inapitika tu kama vile maji ya ugoko. Yeah.
Kwa mko sawa na Afande?
Yeah, mimi na Afande hatuko na utofauti wowote. Yeah.
Mcheki brother, wa mdogo wangu vipi, shwari shwari.
Japo sio kama zamani, lakini mimi nafikiri sio kwa sababu kwamba eti tuliwahi kugombana.
Mitikasi.
Yeah, hata sasa hivi ukikumbuka majukumu yako, yani ukakumbuka kuna watu wanakuangalia wewe tu kwenu, basi utanyanyuka hata hapa utaenda kufanya shughuli zako zinazokuhusu wewe tu. Yeah.
Pigia saluti kaka. Nadhani mmeelewa hakuna tofauti kati ya 20 na kakake Afande Sele, maisha tu.
Yeah. Na sio sisi tuna Afande, sina tatizo na mtu wowote. Yeah. Kwa sababu mimi muda mwingine nautumia kufanya mambo yangu ya kifamilia na muda mwingine nautumia kufanya kazi yangu ya muziki na filamu. Sina muda wa kufikiria maisha ya mtu mwingine, sina muda wa kufikiria napambana vipi na mtu, hapana. Hayo tu ni mapambano tosha kwenye maisha yangu.
Watu walitaka mwendelezo baada ya pale kwenye tuzo 5. Wanaona kimya kikweli, yani ili 20 unawaahidi nini watu wako kwa kweli?
Kiukweli Kimya mwanamuziki kuna wakati ni muziki mzuri sana. Yeah.
Jibu basi hilo limetosha.
Sidhani kama umelielewa au inakuwaje, lakini
Mimi hata nisipoelewa wanatakiwa wakielewa wananchi.
yeah.
Ni sawa. Mimi hata pembeni nitakuuliza pembe off mic wale.
Kuna wakati ukimya wa mwanamuziki ni muziki mzuri sana, kwa sababu huyo mwanamuziki naye ni binadamu wa kawaida. Ana wakati wa huzuni, ana wakati wa furaha, ana wakati wa kuchoka, ana wakati wa kuwa fit. Katika hali hizo zote hizo, kama bado anataka kila anapokuwa na furaha awe anaimba, akiwa na huzuni awe anaimba, akiwa hivi, hawezi kuwa mwanamuziki yule yule anayemjua watu, kwa sababu ataimba tu kuhusiana na hisia zake binafsi. Kwa hiyo kuna wakati mwanamuziki anatakiwa akae kimya. Wakati huo yeye anasikiliza muziki mzuri sana. Wakati huo yeye anawaandalia watu muziki mzuri sana kuliko akiongea wakati huo.
Nyika ni mkao wa kula tu. Ndio 20 anavyosema hivyo. Kwa ukimya wake haumaanishi kwamba yeye hafanyi hizi harakati.
Yeah, of course. Well, hamna.
Kaeni mkao wa kula.
Sasa kama mimi sifanyi, nani atafanya? Kwa mtazamo tu wa kawaida. Kama mimi sifanyi, nani atafanya? Nani atakayeshawishi watu tukae tena kwenye sebule zetu kuangalia, kutazama muziki zetu na watoto wetu na mama zetu na baba zetu?
Alafu na kwenye movie pia kaka.
Nani?
Na kwenye movie pia umekuwa kimya sana 20%. Watu pia wanataka upande ule. Imekuwaje pia huku? Mimi nafikiri baada ya furaha iko wapi?
Ningetoa na nyingine na nyingine ya kwangu mwenyewe. Okay.
Watu hiyo wangependa sana wapate yani ulifunika kwenye mziki ukaja ukamaliza kwenye movie. Umemute na huku kaka. Wanataka watu waelewe mambo ya mziki ndo mambo ya filamu hizi ndo basi tena kutokana na soko la Bongo Movie sasa hivi lilipo, au unajipanga upya tena kwa ajili ya kutuletea movie nyingine kali?
Kwani hata wakati naandika nyimbo ya Mane Mane ambayo ulikuwa na tuzo moja, unafikiri nilijua kama nitapata tuzo? Yeah.
Hukujua.
Yeah. Ikiwa na maana kwamba hata wakati natengeneza filamu sikuwa na kusema kwamba eti kuna kitu ninachokilenga cha kunipa ujiko. Ila ninachojua ni kwamba nikifanya nafanya vizuri. Ndio kitu cha msingi. Kimtazamo wenzetu, hata Rambo kuna Rambo, alafu kuna ile nini Rambo 1, Rambo 2, sijui hadi 4.
Rambo 2 hadi 4. Yeah.
Alafu nyingine amekuja kuzifanya huko ukubwani, alafu kuna nyingine chache. Hafikishi nyimbo movie 20. Ila nafikiri, sidhani labda kuna nyingine, lakini ninazozijua mimi.
Sylvester. Sawa sawa.
Lakini ni tajiri, ana pesa, kwa sababu ni mwigizaji anayeigiza vizuri, anaigiza kwa wakati. Hapa tuna watu kibao wameigiza movie kila kukicha, lakini wanatembea kwa miguu, wanaomba location, wana miaka mingi kwenye tasnia ya filamu, lakini hawana hata location ya kwao. Yaani ile kwamba amekaa kwenye garden yangu hakuna, kutokana na nini? Toka enzi hizo anaibiwa tu. Unaibiwa kwa nini? Ulikuwa na malengo mengi wakati unaanza, na katika malengo yote ulikuwa hujui kama wenzako wanaitumia hicho kipaji chako kuwa ni pesa. Wewe unachowaza nionekane, nijulikane, nitambulike. Ndio muda wa kwanza huo. Kila mtu ambaye ni mwenye kipaji anataka kutimiza ndoto.
Cha kuonekana.
Na ndoto ya kwanza ni watu wote wakubali kwamba yeye anaweza. Unajua kwa mchezaji hata akipiga goli zuri kwenye hizi Ndondo Cup hizi au kwenye ligi za mchangani, akipiga goli zuri anashangilia vile vile tu kama anavyoshangilia vile. Kinachokosekana pale ni ile kubuluzika na magoti, kwa sababu anaogopa. Sometimes viwanja vyenyewe vinakokotwa.
Yeah.
Yeah, lakini anajisikia vile vile.
Kwa watu kwenye upande wa filamu wakusubirie.
Watulie vizuri mno, kwa sababu huko ndiko ambako kuna ndoto zangu nyingi. Mimi sikuwa na ndoto ya kuchukua hata tuzo 5. Ila nilikuwa najua tu namkomboa mtu anayenisikiliza kifikra. Basi kazi yangu mimi ni kuinamia daftari ili sasa akitoka kusikia atoke hapo kifikra aende sehemu nyingine.
20 Power, umetuambia una ngoma ambayo inazungumzia mambo ya coronavirus. Je, hauna mpango au umeshafanya pengine movie nayo inayozungumzia masuala haya ya corona?
Hapana, movie inahitaji process nyingi sana kwenye kuiandika, lakini vile vile ukiwa kama vile mtu uliozoea kuandika unaweza ukawa na idea, lakini vile vile inahitaji muda ya kutokana na jinsi ambavyo ya mambo yalivyo, basi hata muda, lakini vile vile inahitaji gharama kutokana na mambo mengine yalivyofunga, yalivyofanya kila kitu, hata hizo gharama za kutengeneza filamu zitakuwa ngumu kidogo, isipokuwa tunazo idea za kufanya clip ya chache chache za kuelimisha kwa ajili ya corona. Kwa hiyo tutazitupia katika YouTube channel.
Sasa mimi ningependa akapela. Samahani bro. Najua ni exclusive but watu wangependa kupata ladha yako angalau hata hapa live wapate hata hiyo idea ya corona ambayo umeimba ikoje kaka?
Kwa kweli, kwa sababu upo hapa nyumbani,
Na
basi itabidi watu waisikie katika kamdundo kake kidogo. Kwa sababu pia mimi mwenyewe siko vizuri sana leo, najisikia kama kikohozi. Yeah. Sio corona lakini, but ni kikohozi tu cha kawaida.
tupo salama.
Yeah. Hebu fanya kama ugusa kwanza hapo, asikie tu kidogo. Nyumba za ibada, mikusanyiko, soko ni minada. Ona leo niko msibani kwa dada, tutazikana vipi? Unapita kwenye upepo kama kishada, ila hauonekana kwa rada. Nchi nyingi umeshazimada mada, unatokea wapi? Una nguvu kama nyukilia we. Bas, nafikiri hiyo inatosha.
Bana
Nimesema basi kwa sababu huko mbele kuna watu nimeshirikiana nao ambao ni surprise.
anaitwa 20% Kuruti la Farm Boy. Hivi Farm Boy ni nini? Hebu kwanza kitambo najiuliza Farm Boy hii ni group la wanamuziki ni nini? Wanajihusisha na kilimo au ni nini?
Mimi ni farm boy, maana mimi ni mtoto wa mkulima. Hiyo ilikuwa ni crew ya mziki, tulikuwa mafarmers wengi huku.
Haikuwa crew ya muziki.
Hapa Kimanzi wapo farmers wengi, wengine wamezeeka, wengine wameacha mziki. Yeah, wengine wametangulia mbele za haki.
Kwa mtu akisikia Kuruti la Farm Boy ujue ni
Mimi ni mtu ambaye kwenye hiyo kundi nilikuwa sina cheo chochote, ni kuruti. Kuna wenye vyeo wengi mpaka leo bado hawajatoka. Yeah.
20. Hapa kuna muda Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alizungumzia uimbaji wako na utungaji wa nyimbo zako, akasema unaelimisha na kufundisha katika jamii yetu, na akasema wengine wanaimba matusi. Ulijisikiaje baada ya kusikia ujumbe wa Mheshimiwa Rais?
Kwa kweli sikusikia direct, lakini kuna watu waliwahi kuniambia kwamba rais ashawahi kunizungumzia, lakini nilisikia furaha, na hiyo furaha niko nayo siku zote, kwa sababu sijawahi kuitwa hata kwa wimbo wangu mmoja na BASATA kwamba niliwahi kuimba matusi au vipi. Kwa hiyo lakini hiyo iliniongezea motisha ya furaha, kwa sababu yule ni rais. Yeah. Kwa hiyo kama na mimi anatambua mchango wangu kwenye jamii yake ya watu wake anaowaongoza, nikiwemo na mimi, kwamba na mimi ni kijana ambaye naweza kuwaambia vijana wenzangu vitu vinavyoweza kuwaelimisha na sio kutukana. Lazima nijisikie vizuri. Yeah. How can I naweza nikije kujisikia bored.
Salute kwako JPM, rais wetu wa Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah. Yeah, na mimi ndo niko hivyo tu kijana wako, always, always I do. Na ndio maana mimi muziki wangu hauna wakati. Siko race kila siku kuimba, kwa sababu mimi muziki wangu nikiimba leo utaishi na miaka mingine mingine mingi. Au anaimba kila siku kwa sababu matusi, ukitukana leo unatakiwa kesho uje na tusi jipya. Tusi kulisikia sikia mara nyingi linachosha na mwisho wake mtu analizoea. Hata wewe ukiona mazoea ya kutukana nyumbani kwako, basi ujue hata mtoto anayateka matusi na anayatumia kwenye maongezi ya kawaida, kana kwamba linakuwa sio mchongo tena, linakuwa sio madini tena. Lakini ukizoesha kumwelekeza mtoto wako maneno mazuri, yule mtoto kila siku anaendelea kuwa mzuri na anazidi kukomaa kifikra.
Eh bana, kikorona corona. Eh bana, mimi nafikiri umeweza kupata yale ambayo mimi nimekuandalia kutoka Kimanzichana. Nimefurahi sana kukutana na ndugu yangu ambaye kiukweli kabisa amekuwa mkijiuliza maswali mengi sana juu yake, na nafikiri amejibu 99% kama sio 100%.
Wale wote walikuwa wakijiuliza maswali mengi sana kuhusu 20 Pa wameyapata, na sidhani kama kutakuwa kuna mtu ambaye atakuwa na swali tena baada ya hii interview. 20, watu wanakusubiri sana. Umewaahidi vingi kwenye movie na mziki. Hivi vitu vikawe vikatokee kama ilivyokuwa zamani. Naitwa Rashid Hamis Fundikira. Leo nilikuwa Kimanzichana kwa ndugu yangu, tumekuja kumaliza kumada. Usisahau kutufuatilia katika channel yetu ambayo inapatikana YouTube. Ukiandika Alt Habari TV una subscribe pale ili uweze kupata vipindi vizuri kuanzia hiki ambacho tunasema mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa kipindi kingine kizuri kabisa.
Course.
Sisi kutoka Kimanzichana huku bwana tunakuacheni hivi.
Tunakuacheni hivyo.